Kinaweka mazingira wezeshi kwa faida ya watu wake, na Chama cha Mapinduzi kwa eneo hilo wamekuwa wako vizuri zaidi. Huu wote mpango ambao unaonekana sasa ni mpango wa Chama cha Mapinduzi kwenye eneo la elimu. Yako na maeneo mengine kama chama tumefanya vizuri, tumewakaribia watu wetu, kuna tapeleka zile huduma ambazo kimsingi tuliziahidi kwenye ilani yetu. Na wanafunzi wangu niwaombe sana, hii haikuwa kazi ndogo na sio kazi rahisi. Ninajua tuliopo hapo mbele yetu tunajua kwamba sisi hatukusoma kwenye maeneo kama haya kwa sababu serikali haikuwa na fedha, na inawezekana waliotangulia kuwa na ubunifu mkubwa kama mlipata bahati nyinyi. Unazungumza zaidi ya milioni 500 kuja hapa, unazungumza kuja milioni 500 Kikondo. Unaweza kuona kwa namna gani Mheshimiwa Rais alivyoweza kuona umuhimu wa kugusa kila watu yale maeneo ambayo wapo. Na nyinyi leo hii kama mnaanzisha shule hii, ni imani yangu mtatoa heshima kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya vizuri zaidi kwenye masomo, ili nguvu zake, mawazo yake juu yenu ninyi yaweze kukamilika. Wakati anafikiria kutafuta hizo fedha ili awekeze maeneo kama haya, hakuangalia gharama, ila aliangalia utu wake kwa nyinyi kama watoto, ili mjiandae kesho msije mkawa hamueleweki kwenye maisha kila siku. Kwa hiyo shukrani yenu nyinyi kwake ni kusoma vizuri, kusoma kwa bidii. Uwezeshi upo, umeme tayari mnao, si muda mrefu mtaupata, maji tayari yapo, tunaona yanatoka hapo mengi. Sio wote mmepata bahati hizo, na nchi zingine sio wote wanapata nafasi hizo. Kwa mliopata nafasi hii si ya kuichezea. Hakuna kitu kingine ambacho mtoto wa kimaskini anaweza kugeuza maisha yake zaidi ya elimu. Ni elimu pekee ndio inaweza kumtoa mtoto wa kimasikini akaja kuwa msaada katika jamii. Hakuna eneo jingine lolote. Ukitaka kulima lazima usome ili ulime vizuri zaidi. Hata huo mkopo nao uweze kuelewa kwamba mkopo umetangazwa unatoka. Lakini hata kwenda kozi mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza, unakuwa tayari umepata mwanzo wa kutembea. Kwa elimu ni ya lazima katika maisha yenu, ni wajibu wenu. Leo hii mnaona hapa maafisa hapa wote, hao wote wengi wote wamesoma. Uwepo wao hapa kwa sababu walizingatia masomo. Na nyinyi ili muwe na kundi kama hili, basi zingatieni masomo. Simuona mkuu wa wilaya hapa yupo. Hajaja kwa bahati mbaya, alisoma kama ambavyo sisi tunaomba nyinyi muweze kusoma. Kwa mkisoma vizuri, uwezekano wa kubadilisha maisha sio yenu tu, hata familia zenu na jamii kwa ujumla tunapotoka inaweza kama imepata faida. Usione unasoma kwa ajili yako tu, lakini serikali inakuandalia mazingira ambayo utaisaidia serikali kwa namna moja au nyingine. Tunayaona hayo mapoli mengi sana hajapata nafasi ya kulimwa. Inawezekana kabisa nani aweze, yani awaze zaidi kuweza kuweka kilimo cha kisasa. Ni elimu pekee. Mtakapopata elimu ya kutosha, uwezekano kuyatumia mapoli yote yageuke kuwa hela unakuwa ni mkubwa. Lakini kama mtasoma vizuri, uwezekano wa kupata maisha yale ambayo wazazi wetu wanayatumia sasa utabaki pale pale. Kwa hiyo tunawasihi sana, zingatieni masomo. Nimeona kuna walimu wenu mnawashukuru kabisa, nao wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Wangeweza kwenda kufanya hiyo kazi maeneo mengine mjini, shule za private bado ni nyingi, lakini bado wameamua kukubali ajira serikalini ili waje wasaidie Watanzania wenzao kuona angalau nao wanapata nafasi ya kupata elimu hii ambayo tunaizungumza.
Naitwa Naomi Joakim Sanga, natokea kijiji cha Ikondo. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii, shule nzuri, majengo yenyewe kwanza ukiangalia hata ukiwa mbali yanaonekana yani yana hadhi ya juu. Na sisi pia tunamwahidi Mheshimiwa Rais Samia Hassan kwamba tutasoma kwa bidii, tutaachana na mambo ya huko mtaani kwamba sijui wadada tufanyaje, tutaachana nayo. Lakini pia tunaahidi walimu wetu pamoja Mwalimu Kiano na Mwalimu Bahati kwamba tutakuwa pamoja naye, tutawaunga mkono kwa vile watakatufundisha, kwa kutuelimisha, hata kama yatakuwa magumu kwetu sisi tutaona rahisi, na pia tutasoma kwa bidii. Asante.
Sirai Wihombe, natokea Manyamule. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule. Maana tulikuwa tunatoka mbali kwa kutoka hapa mpaka Ukarawa ni mbali sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutujengea shule.
Kama kilomita ngapi? 10 na ngapi?
Kilomita.
13.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Haya, mnamwahidi nini rais sasa, kwa sababu ameshawajengea shule nzuri?
Naahidi kusoma kwa bidii ili na sisi tuwe kama wenzetu hao.
Nashukuru kwa kutujengea shule nzuri, maana Tulikuwa tunawaza tukifanya hivi umbali wa kutoka hapa mpaka Nyavi mpaka shule ya msingi Mlunga itakuwa ngumu, ila tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutujengea shule nzuri, walimu wazuri. Tunamshukuru Mwalimu Kiando hapa ametueleza vizuri, amesema tuzidi kusoma ili tuje kufikia kama wengine wakaja kuwa madaktari au manesi na kuwa kama Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante.
Asante.
Yanga hoye, yule wa Simba.